Mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yetu ya Geita Catholic Diocese Communications. Kipindi hiki kilichopo mbele yako ni makala juu ya matukio makubwa ya kongamano la Ekaristi Takatifu lililofanyika Jimbo Kuu la Dar es Salaam hivi karibuni, ambapo masimulizi yafuatayo yanakusudia kuanza kukueleza maajabu makubwa kabisa yaliyotokea katika Kanisa Katoliki, majimbo yote Katoliki pamoja na madhehebu mengine na watu wote kukusanyika katika viwanja vya Msimbazi Center na baadaye katika viwanja vya Chang'ombe kufanya maandamano ya Ekaristi kuelekea Msimbazi Center, huku wakipita katika viunga na barabara mbalimbali za jiji la Dar es Salaam kupitia VETA Chang'ombe, kupitia Machinga Complex na barabara ya Kawawa na hatimaye kupita katika Msimbazi Center. Hebu shuhudia jinsi watu ambavyo wamekuwa na uelewa mkubwa na imani thabiti isiyoteteleka juu ya Yesu Kristo aliyepo katika sakramenti ya Ekaristi. Ninayekuletea haya ni mimi Padre Salvatore Magangila, idara ya mawasiliano, Jimbo Katoliki. Watazame wanajimbo la Geita, Sister Tarasisi ya huyo, mtazame Padre Faraja huyo anapita hapo, wote wakiwa katika barabara. Mtazame Toma Walwamgasa anavyopita kwa furaha, na wengine wanajimbo la Geita wakiwa wamekaa sehemu moja, lakini pia wanawake kutoka majimbo mbalimbali Tanzania wakitembea katika hiyo barabara ya Chang'ombe kupitia barabara ya Kawawa, wakielekea katika Machinga Complex na Msimbazi. Watazame Mama Muhando akitembea pamoja na wadau mbalimbali ambao hawakubaki nyuma, masista waliotoka katika jimbo Katoliki la Geita wakitembea hapo katika maandamano, mapadre wengine wamebeba mabango. Ni furaha kubwa, angalia wanavyocheza kwa furaha, ni kama kwa maringo, lakini ni kwa imani kwamba tuko ndani ya Yesu Kristo. Ama kweli sakramenti ya Ekaristi Takatifu ina nguvu, ndilo fumbo kubwa la kanisa. Waamini wote wanaalikwa kuliamini fumbo hili na mafundisho ya kina yatolewe, watu wakipepea bendera mkono juu wakifurahi katika kongamano hili la Ekaristi.
Hivi ndivyo neema za Mungu zinavyoendelea kuthibitika katika Kanisa Katoliki Tanzania, ambapo majimbo yote ya Kanisa Katoliki pamoja na waamini wengine wamekusanyika kutoka viwanja vya Chang'ombe, Chuo Kikuu au DUCE, na sasa hapa tunaingia katika kituo cha kichungaji cha Msimbazi au Msimbazi Pastoral Center. Sakramenti kuu ya Ekaristi Takatifu inatembezwa katika mitaa. Tumepitia katika uwanja wa Taifa, kupitia katika vituo vya Machinga Complex kuelekea eneo hii barabara ya Kawawa, na sasa tumefika hapa katika Msimbazi Center. Sakramenti kuu ya Ekaristi inatembezwa watu wakimshangilia Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Waamini wamekumbushwa jana kupitia mada mbalimbali zilizotolewa na mapadre wetu. Padre Maliva amesema kwamba waamini wa Katoliki waache kuchanganywa na watu wanaoanzisha makanisa. Kanisa ni moja tu, Takatifu Katoliki la Mitume. Na vile vile ametaja kwamba wasihangaishwe wakasukumwa na watu wanaojiita kwamba wanataka kuwatatulia shida za kimaisha. Wengine wanatumia magonjwa, wengine ukosefu wa fedha, wengine shida za kwenye ndoa, wengine matatizo ya kifamilia, iwe sababu ya kuhama Kanisa Katoliki. Hakuna sababu yoyote ya kuhama Kanisa Katoliki, kwani imani yake ndiyo hii inayodhihirika kama unavyoona hapa. Kundi kubwa la watu wanaomwabudu Bwana wetu Yesu Kristo. Sakramenti ya Ekaristi inakuja katika umati huu mkubwa unaotokea Ilala, Chang'ombe kuingia hapa katika kituo cha kichungaji cha Msimbazi. Endelea kufuatilia hayo mtazamaji wetu. Kumbuka kwamba Yesu Kristo ni mfalme, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mungu na mtu. Kanisa ni Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo.
Kutoka parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na Metropolitan yote ya Dar es Salaam wanamshangilia Yesu katika maandamano haya yanayoingia sasa hivi. Endelea kufuatilia katika channel yetu ya Geita Catholic Diocese Communications uweze